Alexander TV for professional update.
Ebane, kama kawaida, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi naitwa professional interviewer Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV. Kama kawa, leo tutapiga story na Nanare kutoka pale mchini Marekani. Ni moja kati ya vijana ambao wanafanya poa katika industry ya muziki, lakini pia kuna mambo kadha wa kadha ambayo tutakuja kuzungumza naye kwa ajili yako. Yote kwa yote ni kusihi tu kwamba kaa hapa hapa Alexander TV Online. Kama ni first time umetembelea hapa, subscribe, like, comment, share na marafiki zako exclusive za kibabe za namna hii ili na wao waweze kuenjoy. Inakuwaje bosi?
Poa kaka, mzima?
Mzima sana, labda za kwako.
Ah, namshukuru Allah nipo salama.
Harakati zimekaaje?
Ah, ni kupambana tu na maisha, si unajua tena.
I say pole sana kwa taarifa zako, maana tulikuwa nazo tayari.
Yeah. Yes, shukrani sana. I appreciate about that.
Okay, kwanza kitu cha kwanza mimi nitataka kuzungumzia kidogo mziki wako kwa sababu ni mara ya kwanza tunapiga story na Nanare. So ningetaka kuelewa kwanza ilikuwaje mpaka uingie kwenye mziki? Yeah.
Yes, good question. Ambacho naweza nikasema hapo ni kwamba mimi before sikuwahi kufikiria masuala ya mziki, yalikuwa yapo kichwani sana.
Oh yeah.
Nilikuwa busy na mambo mengine tu ya kiujana, lakini kuna brother yangu ambaye anaitwa Cheni Raj ndo ambaye amenifanya mpaka leo nikawa na nini, nikawa msanii, nikawa naimba.
Oh yeah.
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa interested na mimi, aliona uwezo wangu, akaniambia, "Ah, wewe ukiingia studio unaweza ukawa msanii mzuri sana."
Oh yeah. Unaweza ukafanya vizuri.
Akasema yeah, akanambia twende studio siku moja. Siku moja akanipeleka studio, nikaingiza sauti pale, watu wengi wakakubali kile kitu, wakawa na enjoyment kile kitu, yeye wakala, ah, udogo huyu anaweza.
Waka appreciate.
So since that day jamaa aka push, akanilipia video, akanilipia studio.
Oh yeah.
So ile pale ndo kazi yetu ikaanza ya mziki, mimi na timu yangu na career yangu. Hapo hapo ndo safari ya mziki wangu ilipoanzia.
Oh yeah.
So my brother Cheni Raj, popote alipo, thanks sana, maana ndo mtu ambaye ameniingiza kwenye sanaa ya mziki.
Ina maana ni yeye ndo amekuinspire mpaka kugundua kwamba unaweza mziki.
Yeah, for sure. Yeah. Iko hivyo, yeah.
Oh yeah. Labda pia tuzungumzie jina la Nanare. Nanare. Linatokana nini? Nanare. Yeah.
Nanare, yes. Nanare ni jina ambalo sikujipa. Sikujipa bali nilipewa. Na hilo jina ilitokea tu just automatical because ninachokumbuka tulikuwa tupo studio tuna rekodi ngoma sasa.
Oh yeah. Oh yeah.
Sasa kukaja ile moment wanasema, "Ah, sasa hapa kila mtu aje na jina lake la usanii kwenye usanii."
Yeah.
So mimi nilikuwa sina jina. Mimi nikasema na sina jina lakini nitaingiza tu verse. Sasa nilipoingiza verse ndio hilo jina la Nanare nikaja nalo.
Yeah.
Nilianzaga Nanare baby.
Oh yeah.
Nilianzaga kusema hivyo na nikaingiza verse. Sasa ile nyimbo ilipokujaga kutoka, sasa watu walipokariri pale Nanare ndo akaanza kuniita hiyo, oh Nanare Nanare Nanare. Ah, nikasema Nanare imetoka wapi? Popote nikifika nasema oh Nanare, oh Nanare. So hapo ndo hilo jina lilipokuja.
Yeah.
Ah, nikaona oh, watu wamenipa hilo jina, acha na mimi nilipokea na mikono miwili. So after baadaye hapo watu kuanza kuniita hiyo Nanare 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 Nanare, nikakubaliana nao, so mpaka leo nikawa naitwa Nanare.
Okay. Poa. Mimi nafikiri kwamba kazi yako ya kwanza sasa hivi tokea ulipoiachia kwenye akaunti yako ya YouTube inaitwa Nanare Official, akaunti yako ya YouTube. Kuna kazi iliitwa Wananikataa.
Yeah.
Ni takriban miaka 5 sasa hivi, ambayo ilikuwa ni kazi ya kwanza kabisa kudropiwa kwenye akaunti yako ya YouTube.
Yes. For sure.
So tukiangalia haraka haraka kuanzia pale, kuna kazi ya kwanza ilidropiwa ikiwa na miaka 5, ya pili miaka 4, ya tatu miaka 4, Alafu ni kama vile ulikuja kumute kidogo hivi, alafu ukaja ukavuka tena, ikaja miezi kadhaa.
Yeah. Yeah, sure.
So ilitokana nini kwanza mpaka uwe kama kidogo ulichukua pause?
Yeah, yes, kitu ambacho kilisababisha nikasimamisha kazi ya mziki kipindi hiko ilikuwa ni masuala ya familia kidogo.
Mm. Mm.
So nilikuwa nipo nyuma kifamilia, kuweka kwenye familia kwenye mstari mzuri.
Mhm. Oh yeah.
So ikawa ikanistopisha kufanya masuala ya mziki, maana familia haiko sawa, so ikawa inani stress.
Mhm.
So hata ule muda wa kufanya mambo mengine au kupata opportunity ya kufanya vitu vingine ikawa inashindikana, ikabidi kwanza nitie familia mbele.
Mm. Mhm. Oh yeah.
So at that time kuna vitu vingi, sio tu mziki, kuna vitu vingi tu sikukuwa navifanya kwa muda huo kutokana na mambo ya familia, lakini kuna timing Mungu alibless mambo ya familia yakawa sawa, ikanifanya nikawa vizuri pia, ikanipa muda wa kufanya mambo mengine ya tofauti mpaka ndo nikarudi sasa kwenye mziki.
Uh-huh. Yeah. Mm. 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 Oh yeah. Ko kuna mambo fulani ya familia ambayo yalikuwa nakuweka kidogo, yanakuwekea nguzo ya kukuzuia kidogo hivi. Oh.
Yeah, for sure. Kwa hivyo.
Sawa, lakini pia katika kazi zako sijafanikiwa kugundua kolabo yoyote. Kwa nini haujafikiria kufanya kolabo na watu wengine?
Kolabo zipo lakini hazijatoka.
Mhm. Oh yeah.
Pia vile vile kuna kolabo ambazo nilifanya mwaka juzi na mwaka jana, lakini kwa soko ya sasa hazina maana tena kutoka, so ilisababisha tusitote hizo ngoma au hizo kolabo zisitoke tena kutokana zishakuwa za nyuma, tukizileta leo sidhani
Mm. Oh yeah. Mm. Mm. Na maana unagundua kwamba ni upepo wa sasa, ngoma kama zile utakuwa kama umebaki kidogo.
yeah. Upepo umebadilika sana.
Aha.
Sasa nikileta upepo wa zamani kwa upepo wa sasa itakuwa kama si make sense, kama nachanganya mashabiki.
Mm. Oh, makes sense.
Yeah, so kolabo zipo zitakuja.
Mhm.
Kuna kolabo zingine ambazo nimefanya juzi, nimerekodi nyimbo na msanii wa hapa hapa Marekani.
Oh yeah.
Sidhani kama itakuwa ni vizuri kutaja jina lake, maana itakuwa nani.
Unataka iwe surprise.
Sasa yeah, nataka iwe surprise kwa watu. Just niwaambie tu mashabiki zangu wakae tu karibu na mimi, wazidi kunifuatilia, watajua what's coming.
Mhm. Okay. Sawa. Lakini yote kwa yote, labda tuzungumzie kidogo kuhusiana na mziki wa Marekani. Wewe ni moja kati ya vijana ambao wameshafanya mziki, unaelewa vizuri mziki wa Marekani.
Yeah.
Kwa upande wako unaonaje mziki wa Marekani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi unaongelea kuhusu ukubwa au tunapoelekea?
Nazungumzia industry ya mziki kiujumla.
Oh, okay.
Mm.
So for right now tukilinganisha zamani na kwa sasa kuna utofauti mkubwa sana, japokuwa utofauti uliopo kwa sasa sio yale malengo tunayoyataka, hatujafikia malengo bado, lakini tulipotoka na tulipo kwa sasa kuna utofauti mkubwa sana.
Mm. Oh yeah. Mm. Mhm. Mm.
Kwa sasa ni vizuri kushinda, yeah, kwa sasa ni vizuri kushinda zamani, lakini tulipo kwa sasa sio pale tunapotaka kufika, bado safari tunayo sana, lakini right now sio mbaya sana, tuko okay, hatuko better like that but tuko okay.
Ni hatua. Oh yeah. Mhm. Mhm. Oh yeah. Sawa.
Yeah.
Katika moja exclusive ambazo tulifanikiwa kuachia na Yellow Bill Emoda, alifanikiwa kutaja baadhi ya wasanii ambao anafikiria kwamba wanapambana sana kwenye mziki. Akajitaja kwanza yeye mwenyewe, alafu akamtaja Bin Justin, akamtaja Avery, akataja Gaspar. So kwa upande wako pia udadisi wako uko vipi kuhusiana na wasanii hao ambao labda Emoda amewamention?
Kuhusiana na kazi zao, for me in personal ni watu ambao wanajitahidi, wanajituma, kila mtu anajituma kwa namna yake, kwa upande wake.
Yes. Mm. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
So ni watu ambao right now wanafanya vizuri, wanajitahidi, kila mtu anajituma, which is ni kitu kizuri sana.
Mm-hmm.
Maana let's say Gaspar or Bin Justin au Emoda, mmoja wao akifanikiwa, na mimi mmoja akifanikiwa, ndo wote tumefanikiwa.
Mm. Mm.
Maana ikitokea, let's say for example, Gaspar ameenda international, huenda si ni sana mimi ndugu yake pia aka bro, njoo tufanye kitu ili tuende international wote.
Oh yeah. Mm. Tufanye kitu. Mm-hmm.
Yeah. So mmoja akifanikiwa, mimi wanaamini wote tumefanikiwa. So ni watu ambao wanafanya vizuri right now, that's true, na wanajitahidi, lakini tuzidi kutia nguvu kwenye sanaa na kwenye kujituma.
Mm-hmm. Mm.
Mwisho wa siku na sisi tufike mahali ambapo hata tukifika sehemu tumeheshimiwa pia.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Poa. So unaposikia kwamba mtu anajaji kuhusiana na wasanii wa Marekani, Kwako uwaga unaichukuliaje hiyo kauli?
Unajua judgment ina utofauti. Mtu anaweza kujaji kwa njia tofauti tofauti, lakini kitu kujajiwa kwangu is okay, maana hata binadamu watu wanajajiana sisi kwa sisi.
Yeah. Yeah.
Ulipo hapo, kuna muda weza nikakujaji wewe ulivyo. Alexander ni mtu ambaye huwa yuko hivi. So judgment kwenye maisha ipo popote, haijalishi kwa maskini, kwa tajiri, yani popote judgment ipo.
Yeah.
So it's okay.
Oh yeah.
Kuna judgment nzuri na kuna judgment mbaya.
Oh yeah. Sawa sawa. E bana, kama kawaida hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Professional Interview Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. E bana, kama kawaida tunapiga story na Nanare kutoka pale mchini Marekani. Right now tulikuwa nazungumzia mziki kiujumla wa pale USA, lakini sasa hivi labda tuzungumzie kidogo kuhusiana na maisha yake kiujumla. Kuna taarifa ambazo tulikuwa nazo kuhusiana na Nanare kushikiliwa akiwa na demu kwenye gari, lakini pia alikuja kushikiliwa na jeshi la polisi la mchini Marekani. Hiyo taarifa kiujumla ilikuwaje?
Okay.
Yeah.
Yes, of course nilishikwa.
Oh yeah.
Nitasema kwa ufupi, sitopenda kurefusha everything. Napenda niseme vitu in short. So tulikuwa kwenye gari tunaelekea sehemu tu, just going out a little bit ku celebrate life. So tulikuwa tumetoka, yeah, tulikuwa tunaenda sehemu tu kuenjoy maisha.
Kuenjoy.
So tulivyokuwa tuko barabarani, polisi washia nyuma.
Oh yeah.
So polisi liniwashia kwa kosa la gari ambayo nilikuwa nikitembelea ilikuwa iko na wrong plate. Plate yake ilikuwa sio.
Oh yeah.
Lakini pia vile vile mimi ni mtu ambaye nilikuwa siruhusiwi kutembeza gari yangu, license ilikuwa iko suspended.
Oh yeah.
Yeah, yani nilikuwa mtu ambaye nimesimamishwa ku drive for that time.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, so polisi ikaniwashia lights, ikabidi nipaki nijue what's going on. So nilipopaki polisi ikaja ikaniomba my license.
Oh yeah.
Yeah, so nikampa, akaenda kwenye gari yake, akaweka ma information zangu.
Zile code, okay.
Yeah. So nikizani alivyoweka zile code alikuta yangu license hairuhusiwi kutembea.
Hairuhusiwi. Oh yeah.
Yeah, niko suspended for that time.
Uko suspended. Oh yeah.
Yeah, so akaja akanambia, "Shuka kwenye gari." Nikasema, "What's going on?" Akanambia, "Shuka kwenye gari." Nikasema, "Oh, okay, fine." Nikashuka, akanambia we have inabidi twende Central.
Oh yeah.
Nikamwambia, "Why?" Akanambia, yeah, for that time hakuniambia. Akanambia kwanza ingia kwenye gari. So nikaingia kwenye gari, akanifunga pingu, akaniambia ingia, nikaingia tu. So tukawa tunaenda kule jela kule Central.
Central. Oh yeah.
Nikawa namwambia, nikawa namuuliza like, what's going on, kwa nini mnanipeleka huko, kwani kuna kosa gani ambalo nimelifanya?
Oh yeah.
Akanambia we ni mtu ambaye haufuati sheria za Marekani.
Du.
Nikamwambia yeah, akanambia kivipi? Akanambia wewe license yako imestopishiwa kudrive, lakini umechukua maamuzi ya kudrive.
Imestopishwa. Okay.
So hicho ni kitu ambacho kinaaminisha kwamba wewe haufati utaratibu wa Marekani.
Kwa utii sheria.
Yeah, yani sitii sheria zao, ikasababisha wanipeleke huko.
Yeah.
So we get there, tukafika kule, wakaniuliza pale maswali yao wanawajua yao wao, so nikajibu inavyotakiwa. Wakaniambia inabidi nifungwe for miezi 6
Oh yeah.
kwa kutotii sheria zao.
Ili uwekwe kwenye mstari.
Yeah, wakaniambia before nikae jela for 6 months. Da, nikasema, "Really?" Yeah, akaniambia, "Yeah, no choice." So akaniingiza pale, nikawekwa in Central. So nikakaa, ilivyofika kesho asubuhi, kilichonisaidia, bahati nzuri kwangu mimi ni mtu ambaye nakwaga huwa nina lawyer wangu ambaye huwa namlipa kila mwezi.
Yeah.
Yeah, nikamwambia nataka niongee na lawyer wangu, wakaniambia okay, no problem.
Yeah.
Nikafata process ya kumpigia mtu pale, so nikampigia my lawyer, nikamwambia kinachoendelea, what's going on, nikamwambia what happened, nikamwelezea kila kitu. So akanambia, "Oh, okay, fine, mimi Nitakuja hapo kesho na nitahakikisha kesho hiyo hiyo unatoka.
Oh yeah. Unatoka.
Okay, nikasema okay fine. So unajua wala ni watu ambao wanajua kazi yao, wanajua vingi kutushinda sisi.
Wanajua sheria.
Yeah. So mi nikakaa pale. So lawyer alipofika kesho yake sasa, akaja kwanza kuongea na mimi, tukaongea pale mbili tatu, nikamwelezea tena what's going on, akaniambia okay, atalifanyia kazi.
Kumweleza mkasa.
So lawyer akaenda kule akafanya ya kwake anayojua yeye. So baada ya hapo zilipita siku 2 siongei naye. Siku ya tatu tena ndo akarudia. So alipofika pale akanambia kwenye ile miezi 6 wamekupa mwezi mmoja.
Oh yeah. Oh yeah.
Ya kwenye ile miezi 6 wamekupa mwezi mmoja ndo utatu.
Mwezi mmoja ukifanyia kazi serikali.
Yeah. Nikasema tena, nikamwambia bwana, mimi na familia, chakula nini nikiwa huku?
Yeah. Yeah.
Akaniambia kwanza inabidi ushukuru, maana wewe ulikuwa mtu ambaye ulikuwa ukihitajika ukae humu kwa miezi 6, lakini nimefanya kadri niwezavyo, utatoka humu kwa mwezi mmoja.
Oh yeah. Ili kupunguza.
Oh, nikasema oh, okay, fine, no problem.
Okay.
So ndo yeah, ndo ilivyo. Ikapita mwezi nilikuwa niko mule, bahati nzuri ndo after one month ndo nikatoka.
Oh yeah.
Ndo ninacho yeah, thanks, nashukuru Mungu sana, lakini waambie vijana wasiombe sana kwenda jela, maana kule sio pazuri.
So pazuri pale.
Ah, ndugu yangu yani
Kidogo ulielimishwa pale.
ah, yani nilikuwa sijui mchana sijui usiku, hii ilikuwa ni masaa tu, maana kule yani hauoni nani, hauoni mwanga wa nje, yani upo sehemu haujui tupo usiku tupo mchana.
Umepoa mule, unaelimishwa.
Eh, yani vijana ni wakuwe makini sana, wasiombe sana kufika kule.
Mi nadhani hutokuja kutembelea tena license ambayo au kitambulisho ambacho hakijakaa kwenye mstari tena.
No. Yeah, siwezi tena nikafanya kitu kama hiko, maana hiyo tukio imenipa funzo sana na imenifanya nijue maana ya kutii na ni sheria ya Amerika.
Oh yeah.
Kama nilivyosema zamani, jela sio sehemu nzuri, sehemu mbaya sana. Siwezi nikaomba mtu au rafiki yangu, ndugu yangu au mtu yoyote aende kule, maana sio pazuri. So just Toyota ameniona sasa hivi akuwe be careful, asienda akafika sehemu kama na ile hapo.
Yeah. Oh yeah. Sawa sawa. Tukiachana na hilo swala pia nafikiri kwamba pale mlipokuwa mnaenda kuchill, kule mlipokuwa mnaenda kucelebrate, mlikuwa mnaenda na nani, na Jenny. So alikuwa ni mojawapo wa mademu ambao ulikuwa, yani alikuwa ni demu mwenyewe kwenye gari nadhani.
No, hapana, tulikuwa tu zaidi ya wanne.
Aha, unaweza ukataja?
Nilikuwa mimi, huyo Jeni, nilikuwa na mwingine jamaa yangu fulani anaitwa Bushiri, na kulikuwa mwingine mwanamke hivi anaitwa Maua.
Oh yeah. Ina maana ilikuwa ni sense ya kila mtu na wake au vipi?
Unaposema kila mtu na wake hapo sikuelewi maana
Kuna tetesi nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea mtaani kuhusiana na wewe na Jenny kwamba mnatoka kimahusiano, mnatoka kimapenzi.
yeah.
So kwenye tukio pia ulikuwa na Jenny. So hiyo inaashiria wazi kwamba mlikuwa naye na ni mtu wako, ndio maana mlikuwa mnaenda sehemu kwenda kuenjoy, kucelebrate kama ulivyosema.
Kwanza ningependa ni clear hicho kitu cha kwamba mimi na date Jeni.
Oh yeah.
Yes, Jeni in short, yani kifupi naweza nikasema ni kwamba yule ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu ni rafiki yangu wa karibu ambaye naweza nikasema bwana leo twende out, tuenda out, naweza nikasema leo tu yeah, naweza nikasema leo tufike hapa tunafika hapa.
Ni rafiki yako. Ni rafiki yako wa moyo.
So lakini ukisema mimi nipo naye kwenye mahusiano, no, ni stori za uongo, ila kuna muda wanaelewa kutokana, so unajua ukiwa na urafiki na mwanamke lazima watu wawazie vingi sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Mimi kiufupi tu ni rafiki yangu ambaye tulibahatika kufanya kazi kwa pamoja. Kama kuna watu ambao ya wao wananifuatilia, tulifanya music video na nikizani baada ya kutoa ile nyimbo ndo habari zikawa sana,
Milele. Najua. Oh yeah.
lakini in short ni rafiki yangu tu wa karibu sana. That's all.
Lakini tukiachana pia na hilo, kuna ishu moja. Yani miezi ya nyuma hapo chini kuna ngoma nyingi sana, kuna taarifa nyingi sana zilikuwa zinasambaa mtaani kuwa Jenny ni mjamzito.
Yeah.
Taarifa zilikuwa ni nyingi sana, lakini baada ya muda kadhaa wewe ukaja ukatoa ngoma ambayo inaitwa Mimba, alafu mle ndani ukazungumzia kwamba kuna mtu ametoa ujauzito wako na nini na nini, alafu haraka haraka watu tukawa tumechukulia ile issue serious, kwa sababu baada ya muda kadhaa ujauzito wa Jeni, tetesi zilikaa kama zimeanza kumute hivi. So kwa upande wako ilikuwaje mpaka ile kazi ije itoke?
Yeah.
Je, haogopi Mungu?
Yes. Maswala ya kwanza niende na kimoja kimoja. Maswala ya Jeni kwa mimba mwenyewe niliyasikia kama ulivyoyasikia wewe. So Jeni kwa mimba mimi sihusiki na sijui mtu ambaye amempa mimba hiyo.
Mhm.
Lakini kuhusiana na mimi kutoa nyimbo ya kutoa mimba, in short ni kwamba unajua sisi vijana tunapitia changamoto nyingi sana.
Yeah. Mhm. Yeah, mademu anatoa.
Tunakutana na wanawake, yeah.
Yeah.
Ewa, niseme kitu kimoja kwamba sisi vijana tunapitia changamoto nyingi sana.
Mm. Mm.
Tunakutana na watu tofauti tofauti kwenye maisha yetu.
Oh yeah.
Yes, kuna mwanamke ambaye before zamani sana aliwahi kunifanyia kitendo hicho cha kutoa mimba ambacho sikukubaliana naye au sikukuwa tayari kile kitu kifanyike, lakini tu kadri siku zilivyozidi kwenda ndo nikaja kugundua mwanamke amefanya unyama kama wa kunani wa kutoa mimba.
Mm. Mhm. Oh yeah. Mm.
Ni kitu ambacho kimeniumiza sana na kilinichoma sana mpaka ikanipelekea kwenda kuingia studio nika record ile wimbo.
Mhm.
Maana ile wimbo sikuandikaga kwanza, sikuandikaga chochote.
Mhm.
Nilipewa tu mic, nikapewa na beat, nikaandika tu yale, yeah, nikawa tu naandika, yani nikawa tu na record yale yaliyopo mwenyewe.
Ukaanza kuishi nayo. Mhm.
Mwanamke aliyenitolea mimba ni tofauti na Jeni, sio huyo, ni tofauti na
Kwao ni kama miaka mingapi nyuma hivi?
sio mbali sana, ni mwaka jana hilo tukio lilipotokea.
Ni mwaka jana. Ina maana tuseme sasa hivi ni kama vile mwaka uliopita.
Yeah. Yeah. Ya right now endisha kwani mwaka sasa mtoto angezaliwa wenda angekuwa
Lakini ilikuja kutoka hiyo ngoma baada ya tetesi za Jeni tu. Ndo ukapata shauku ya kuachia hiyo kazi, ya kukumbuka yaliyopita.
mimi sikuzingatia huko sana kwa Jeni, lakini huenda habari ziligongana, huenda ziligongana ya, lakini
Mhm. Mhm. Wewe za kwako ni za mwaka jana, lakini ngoma ikaja kutolewa kipindi cha Jeni.
ya.
Kwa hiyo inakaaje hiyo?
Hiyo naweza nikasema ya kwamba ni vitu gongana. So, unajua hii sana na mimi ni mtu ambaye anatoa kazi kwa ratiba.
Mhm. Yeah.
Huenda ratiba ambazo nilikuwa nishapanga na za kwake zikaja kugongana za yeye kuwa mimba, lakini ile ni kazi ambayo tulikuwa tushapanga itatoka kipindi kile.
Mm. Mm.
So hata ingekwaje, hata ingetokea nini, kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tushakiset up kwenye YouTube, yani ikifika tu siku fulani kinajiposti.
Mm. Mm. Yeah.
So na huenda sasa hiyo masuala ya huo wimbo yaliambatana na masuala yake pia, yani mambo yaligongana tu kifupi.
Yeah. Mhm. Lakini Jeni ni mwanamke mzuri eh?
Yeah. Yeah, ni mzuri.
Unampenda?
Kumpenda kivipi?
Kumpenda
Napenda kama dadangu, napenda kama rafiki hivyo.
kama dadako.
Yeah.
Lakini mlivyokuwa mnaenda kule kucelebrate maisha yalikuwa ni mazuri sana.
Maana sikufanikisha tena kufika kule kwenda kucelebrate.
Mm.
Nikidhani safari ilikatika pale pale nilipopelekwa huko. Yeah.
Nikitaka kumaanisha kwamba hiyo inaashiria wazi kwamba kucelebrate wewe na Jeni ni kitu cha kawaida.
Kuna utofauti wa kucelebrate. Kuna utofauti wa kucelebrate, unaweza ukatoka na mtu kwenda, naweza nikakwambia hiyo na kaka Alexandre, kesho ni birthday party, twende tuka celebrate, tukule kwa chakula kwa pamoja, listen, yeah, tushike selfie kwa pamoja.
Mhm. Mm. Kashika selfie
So ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida.
ukapumzika. Mm. Kwa ni vitu vya kawaida wewe kucelebrate na Jeni, kupumzika nini ya.
Yeah, so mara sio Jeni tu. Mimi ni mtu ambaye na celebrate na watu tofauti tofauti kwenye maisha yangu, wasibagui, wasiangalie mtoto mkubwa mdogo, wote wana celebrate nao.
Mhm. Yeah.
So sio Jeni tu peke yake.
Yeah.
A lot of people, watu wengi wana celebrate nao. Even ukifika sehemu ninapokaa, ukiuliza watu watakwambia mimi ni mtu ambaye sibagui.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa haraka haraka unaweza ukatuambia nini kuhusiana na Jeni?
Kwa haraka haraka naweza nikasema ni mwanamke mzuri ambaye ametulia, na mimi ni mtu ambaye Huwa namwombea vizuri kila siku, huwa namwombea apate mwanaume ambaye atakayemfaa, atakayekaa naye kwa pamoja.
Mhm. Okay. Mwanaume kama wewe.
No, hapana mimi.
Uko wewe haufai.
Mimi hapana. Mimi yule ni kama dada yangu. Namheshimu sana na tunaheshimiana sana, I guess.
Oh yeah.
So sidhani kama tunaweza tukatoka kwenye udada kuwa kwenye mapenzi, ni kitu ambacho hakiwezekani. So
Lakini mnaweza mkatoka kwenye udada kwenda kwa kucelebrate.
kwani wewe sasa mimi nikuulize swali, kwani wewe huendi kucelebrate na dadako?
Ngoi. Inategemeana na kucelebrate kwa sababu wewe umesafiri, umetoka naye, umeunguza mafuta wewe mwenyewe kwenye mpini, alafu mnaenda kucelebrate nje ya state.
Ah,
Ha! Ilikuwa ni celebration kubwa.
no. Maswala ya kawaida tu, maswala ya kawaida kutoka na mtu kwenda kucelebrate is normal thing, ni kitu cha kawaida.
Oh yeah.
Naweza nikapata, mimi ni mtu ambaye naweza nikapata rafiki leo, baada ya wiki nikamwambia bana, tutoke kidogo twende tule kwa pamoja for dinner, twende out kidogo in town kuona tu vision. So it's normal to me, ni kwangu ni mambo ya kawaida.
Ni kawaida kwako.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Ebana, kama kawaida hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Professional Interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Niseme asante sana kwako ambaye bado tuko pamoja kuanzia time fulani mpaka time hii hapa. Tunapiga story na Nanare kutoka pale nchini Marekani. Ebane, nikupe nafasi ya kipekee kabisa ya kuweza kuzungumza chochote kwa mashabiki zako ambao wanakufuata kupitia Alexander TV.
Yes, niwaambie mashabiki zangu, watu wangu ambao wananisapoti kila kukicha kabisa, ambao wanapoteza muda wao kidogo, wanakuja kwenye peji yangu kwenda kusikiliza nyimbo zangu.
Oh yeah. Yeah.
Niseme tu shukrani sana kwa sapoti yenu ambayo mnayonipa, na tutajitahidi kuwa vizuri zaidi. Na pia mimi ni mtu ambaye napendaga nikikuja kukusikilizisha ngoma yangu ikiwa ni mbaya, nichane hapo hapo ndugu yangu, maana hichi kitu kipo sana. Mtu unaweza nikawa na ngoma yangu mimi nikaja kwako Alexandra, bro, sikiliza hichi kitu. Moyoni unasema ngoma mbaya, lakini mimi unaniambia oh bro, hii ngoma kali ukitoa wapi na hit. Mwisho wa siku unanifanya mimi naamini kwamba oh, kumbe hichi kitu nakiweza, kumbe kutokana na maneno yako yananidanganya. So ni vyema unapoona mtu anakusikilizisha ngoma mbaya, nyimbo mbaya, mwambie direct na umwambie kipi afanye ili kesho kutwa aje akuwe vizuri kwenye uimbaji wake au kwenye kuimba kwake.
Oh yeah.
Ningezani kitu ambacho kitakutengeneza kesho na kesho kutwa.
Oh yeah. Oh yeah.
Pia vile vile niseme shukrani sana kwa wale ambao wanaonisapoti kila siku, wazidi kufuatilia kazi zangu. Yes, and wasisahau pia kusubscribe kwenye Alexandra TV kwa habari zingine tofauti tofauti.
Okay, labda pia watarajia nini kutoka kwako hivi karibuni?
Naweza nikasema right now watarajie kuna nyimbo nataka nitoe, lakini bado natia mazingira sawa. Mazingira yakikaa vizuri, kila kitu kikishakuwa poa, wataona nitakachokileta. I hope ni nyimbo ambayo itakuwa kubwa sana. Ni nyimbo ambayo itakuwa kubwa sana na naamini itaenda sana.
Oh yeah.
Ninachohitaji tu ni support basi, maana iko vizuri kivyo vyote, kwenye uimbaji, kwenye producer, kwenye melody, kwenye mashairi, kwenye kila kitu iko vizuri.
Oh yeah. Ni ngoma kali.
So I believe, naamini ya kwamba ninavyofikiria mimi ndivyo atakavyopokea.
Oh yeah. Sawa sawa.
Yeah, for sure.
Ebane, kama kawaida hii hapa ni Alexander TV, tulipiga story na Nanare kutoka pale nchini Marekani. Unaweza ukatembelea chaneli yake inaitwa Nanare Official kupitia YouTube, lakini pia unaweza ukatembelea kwenye mitandao ya kijamii kupitia jina lake Nanare.
Yes.
Instagram anaitwa Nanare, au sio?
Yeah, ndio.
Okay.
Haujakosea.
Kwa hiyo unaweza ukaenda pale kwenye Instagram ukamfollow, alafu pia ukaenda kwenye channel yake ya YouTube ukasubscribe, ukafuatilia kazi, lakini pia ukadrop comment yako, utakuwa umeua zaidi. Hii hapa ni Alexander TV Online. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako exclusive za kibabe za namna hii, ili na wao waweze kuenjoy. Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.